The title of my sermon is How to Deal with the Antichrist, the Spirit of the Antichrist.
Namna ya kukabiliana na roho ya mpinga Kristo.
How to deal with the spirit of the Antichrist.
Nimeambiwa nifundishe kwa nyakati tulizo nazo,
I am told to teach this for the time that we are in now,
kwa sababu tuko katika siku za mwisho.
because we are in the end times.
Ziko roho zinazofanya kazi,
There are spirits that are working, and one of them
na mojawapo ni roho hii ya mpinga Kristo,
is this spirit, the spirit of the Antichrist.
na ndiyo hiyo maandiko yetu ya somo yanatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana,
And it is that. We are going to read.
waraka wa kwanza wa Yohana
We're going to read from the book of John.
sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5.
First John chapter 4.
Msomaji wangu nisomee kule kwa sauti kwa Kiswahili, alafu interpreter wangu ataendelea.
Mstari wa kwanza hadi wa tano. Biblia inasema,
Ukituzimia hii feni itakuwa bora kwa sasa hivi kidogo ya kati.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Asante.
The book of First John chapter 4, verse 1. Dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world. This is how you can recognize the Spirit of God. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh is from God. But every spirit that does not acknowledge that Jesus is not from God, I beg your pardon. But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. This is the spirit of the Antichrist, which you have heard is coming, and even now is already in the world.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu.
Father, in the name of Jesus, you are a mighty God.
Naomba Roho Mtakatifu ukafundishe watu hawa.
I pray, Holy Spirit, teach these people.
Mimi ni chombo.
I am only a vessel.
Naomba sasa Bwana, nanyamazisha kila nafsi na kila roho ya mwanadamu
I pray now, Lord, I silence every soul and every mind of a human being
inayopingana na neno la Mungu katika jina la Yesu.
that is opposing the word of God. In the name of Jesus,
Ninafungua uelewa na ufahamu.
I open understanding.
Bwana Yesu, wafungue waweze kuelewa neno hili katika jina la Yesu.
Lord Jesus, open these people that they may understand this word. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Tunajua mwandishi wa vitabu hivi, nyaraka hizi tatu na kitabu kile cha Injili ya Yohana na kitabu cha Ufunuo ni Yohana, rafiki yake Yesu Kristo.
We know that John is the one who wrote the first John, second John, third John, the book of Revelation, and the Gospel of John.
Na yeye ndio alikuwa kipenzi sana cha Yesu.
And he was the beloved of Jesus.
Na tunakumbuka aliandika katika kipindi kigumu sana.
And we remember that he wrote during a very difficult time.
Kulikuwa na wapinzani
There's a lot of opposition.
kwamba hawa watu walikuwa wanadai
Those people were demanding.
kwamba Mungu hawezi akafanyika mwili,
They are saying that God cannot be made flesh.
hawezi kubeba mwili akaja duniani.
God cannot carry flesh and come to the earth.
Wanaitwa Wagnostic.
They are called agnostic.
Walikuwa wanakataa uungu wa Yesu.
They were refusing Jesus' being.
Kwa hiyo hata ile roho leo ipo ya Wagnostic
So even that spirit of the Gnostics is still working.
inafanya kazi. Wanapinga kwamba Yesu sio Mungu.
They are opposing that Jesus is not God.
Kwa hiyo ukiona mtu anapinga Yesu sio Mungu,
Whenever you see anyone opposing that Jesus is not God,
ni roho ya Wagnostic ilikuwepo.
it is a spirit of the Gnostic that was before.
Walikuwa wanapinga kwamba Mungu hawezi akafanyika mwili.
They were opposing that God cannot be made flesh.
Kwa hiyo Yohana anapoandika anawafundisha hawa watu wenzetu
Therefore, as John is writing, he is teaching these brethren of ours
kwamba msiamini kila roho,
that do not believe every spirit.
sio tu huko, lakini hata ndani yako usiamini kila roho.
Not only that time, But even on the inside of you, do not believe every spirit.
Ndicho ninachotaka kukisema leo.
That is what I want to say today.
Namna ya kukabiliana na roho ya mpinga Kristo.
How to deal with the spirit of the Antichrist.
Sizungumze kwa manabii wa uongo walioko waliojaa.
I am not talking about the false prophets who are there.
Wakati nikiwa Morogoro, ndio Mungu akanipa ufunuo huu.
When I was in Morogoro, this is when the Lord gave me this revelation.
Mungu akaniambia iko roho ya mpinga Kristo inayofanya kazi ndani hata ya watoto wa Mungu.
God told me that there is a spirit of the Antichrist who is working in the inside of even the children of God.
Kwa hiyo usiamini kila roho inayokuambia jambo fulani kinyume na Mungu.
Therefore, do not believe every spirit that is talking to you against God.
Kwa mfano, Mungu amesema nitakubariki.
For example, God says, I will bless you.
Alafu pale pale unasikia sauti inaambia wewe hutabarikiwa kamwe.
But you're hearing on the inside, you will not be blessed forever.
Hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
That is the spirit of the Antichrist.
Unaumwa, umeombewa, alafu sauti inakuambia wewe hutapona kamwe.
You are sick. You are prayed for. But a voice tells you on the inside, you will never be healed.
Hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
That is the spirit of the Antichrist.
Ndio maana Yohana hapa anasema, wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho
That is why John here, he's saying, test all spirits, do not believe them.
kwamba zimetokana na Mungu.
That because they did not come from God.
Jijaji, lazima uipime. Ukisoma tafsiri zingine, ipime.
It's a must. You have to measure.
Ipime hiyo roho.
Measure that spirit.
Ipime.
Measure.
Inakuambia kwamba wewe
That spirit is telling you, you are not forgiven.
husamehewi, hutaenda mbinguni.
You will not go to heaven.
Kuna watu wanajihukumu,
There are people who are condemning themselves.
wanasema dhambi hii, unaisikia sauti, dhambi hii hutakwenda mbinguni wewe.
They are saying this sin. You hear this voice on the inside saying this sin. You will not go to heaven. You will not.
Hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
That is the spirit of the Antichrist.
Na ndio maana kuambia utakabilianaje hiyo roho?
And that is why I'm telling you, how will you deal with that spirit?
Kwa sababu roho hii inashusha imani,
Because the spirit, it pulls you down, it pulls down faith.
haiamini miujiza,
It does not believe in miracles.
haiamini uponyaji.
It does not believe in healing.
Hata tunaposema hapa tunajenga majengo na kila kitu,
Even if we say that in this place we are going to construct,
yenye nasema tutapata wapi hizo hela?
it says on the inside, where will we get this money?
Huku moyoni.
In the heart, on the inside.
Muulize jirani yako, unasikia nini huko moyoni?
Ask your neighbor, what are you hearing on the inside?
Kama unasimamia, kama unasikia kinyume na neno la Mungu,
Tell him, if you are hearing opposite to the word of God,
ujue jamaa kaingia mpinga Kristo.
just know he has come in the opposer.
Lazima tuikemee.
We must rebuke.
Sasa kwa nini tunajifunza?
So why do we learn?
Kwa sababu hizi ni siku za mwisho.
Because these are the last days.
Nisome ile waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 18. Hizi ni siku za mwisho, lazima yatokee.
Let us read from the book of 1 John,
Robo sekerebo 2 mstari wa 18.
1 John chapter 2 and verse 18.
Nitasoma waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 18.
Anatahadharisha hapo.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
1 John chapter 2 and verse 18. Dear children, this is the last hour. And as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists have come. This is how we know it is the last hour.
Wapinga Kristo wapo. Hapo Yohana anatahadharisha kwamba jamani, wakati huu ni wakati wa mwisho.
John here is warning that this is the last time, the last day in days.
Na wakati huo ndio sasa.
And that last day is now.
Anapozungumzia ndio sasa, anasema wapinga Kristo wapo na wapo wanafanya kazi.
As he said, it is now. He's saying the Antichrists are many around and they are doing work.
Sio lazima mtu aje aseme Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu.
It is not a must that someone will come and say Jesus is not God, Jesus is not the Son of God.
Mpinga Kristo anaenda kinyume na Biblia, anakataa ahadi za Mungu.
The Antichrist goes against the word of God. He refuses the promises of God.
Na sasa hivi hawezi kuja mpaka kanisa linyakuliwe.
And now, as of now, he cannot come until the rapture of the church.
Ila roho yake sasa hivi ndio inafanya kazi.
But his spirit now is at work.
Na roho hii ya mpinga Kristo inashusha imani.
And this spirit pulls down faith.
Imeshusha imani za watu uliowategemea kwamba walikuwa juu.
It has brought faith of so many down. Those who expected were up.
Unajua hata mimi ninavyosema jamani, mimi nitakuwa na magari na mahelikopta. Hivi George huyu hivi mwenda wazimu, helikopta hii ataitoa wapi?
You know, even as myself, I say I'll have houses, I'll have an helicopter. There are those who say, where will George get this helicopter?
Sikiliza.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Wakati Watu saba pale tunaabudia kwenye banda.
The time when we were only 7,
Niliwahi kusema, sijui nirudie tena.
we were worshiping in a shelter.
Nikiwa nyumbani ninaomba, niko tunakalia kwenye miti,
As I was at home praying, I was just sitting under the shade of the tree.
niko kwenye chumba kimoja, afu hata kula kwenyewe ni kwa shida.
I was in one room, even eating was a struggle.
Kupata chakula tu mlo mmoja ilikuwa ni shughuli.
Getting one meal of food a day was a big struggle.
Alafu siku hiyo nikapewa ufunuo,
On that day, I was given a revelation.
nikaambiwa, George, unaenda kupata gari.
I was told, George, you are going to get a car.
Na washirika wako saba,
I had only 7 members of the church.
mfanyakazi alikuwa mmoja tu.
There's only one who is working among the 7.
Alafu huyu mchungaji mwenye chumba kimoja hapo anasikia sauti, unaenda kupata gari.
And that pastor who was living in just one room hearing that he's going to get a car.
Unajua Mungu alichonipa sharti?
You know, God gave me a command.
Akaniambia nenda kaseme kanisani,
Go and tell this in church.
yatakuwepo makundi mawili,
There will be two groups.
watu watacheka sana,
There are those who will laugh a lot.
wengine watasema lakini huyu mchungaji naona kichwani humu hana akili.
Others will say, but it appears there is no brains in this pastor's head.
Sikiliza, ilipofika Ijumaa
Listen. When it came to Friday,
tumeabudu, tumeabudu, tumemaliza, tumeomba.
we have worshipped and worshipped and we have prayed.
Nataka kutoka madhabahuni.
I want to go to leave the altar.
Mungu akaniambia usitoke,
The Lord is telling me, don't leave.
waambie.
Tell them.
Nikamwambia jamani,
I told them, brethren, the Lord has spoken to me.
Mungu amesema na mimi, mwaka huu hauishi, Bwana anaenda kunipa gari.
This year I won't go by. The Lord is going to give me a car.
Unajua waliangua kicheko.
You know, they laughed.
Wako watu wa namna hiyo walicheka.
There are people like that. They laughed.
Baadaye nilipotoka nakumbuka marehemu akaniuliza,
I remember when I left, someone asked me.
ndio nilikuwa nao akina Mage.
I was with Aknamagi.
Hamna shida, upako umeshuka hapo. Unajua kilichotokea baadaye?
You know what took place? Afterwards, this person told me, Pastor,
Akaniambia hivi, mchungaji, hii sauti uliyoisikia ni ya Mungu au mawazo yako?
this voice that you heard, is it from the Lord or is just your thought?
Kuna watu wa namna hiyo ndio wapinga Kristo.
There are people like that. Those are the Antichrist.
Sio lazima aje kinyume, ila anapinga kile Mungu alichosema na wewe.
It is not a must that they will come, but they are opposing that which the Lord has spoken unto you.
Shetani anaweza kaingia ndani ya mtu alafu akakudiskari, akakushusha moyo.
Then the devil can get into someone and use them to discourage you.
Kama Petro alimuingia akamwambia, shetani alimuingia Petro akamwambia, haitawezekana, hutakufa. Lakini Yesu alijua kama ni mpinga Kristo ndani yake.
In the same way that the devil got into Peter, and Peter told Jesus, no, it is not possible, you will not die. Jesus knew it was the Antichrist.
Akamkemea.
He rebuked him.
Toka shetani.
Get out, Satan.
Sio alimkemea Petro, alikemea ile roho iliyoko ndani inayozuia unabii wa kusulubiwa.
Not Peter. He rebuked the spirit that was on the inside. That spirit that is preventing the prophecy.
Akaniambia hivi, unajua ungeanza unatoka imani hadi imani.
He told me, you know, if you had started, you go from faith and unto faith.
Unajua shetani anatumia maandiko, toka imani hadi imani, utukufu hadi utukufu.
You know the devil uses that scripture. From faith to faith. Glory to glory.
Mchungaji, unaanza na baskeli alafu nakuja pikipiki.
Pastor, start with a bicycle. Then you come with a cycle.
Sasa wamesema gari, kula kwenyewe kwa shida, chumba chenyewe tatizo kulipa.
But now you are saying a car. Eating is a problem. The room is a problem for you to pay.
Unajua gari gharama yake kuliendesha, mchungaji?
Do you know the cost of a vehicle just to maintain it?
Ndio kuna watu wa namna hiyo hapa.
There are people like that here.
Sikiliza, Mungu wetu ni mkuu, ndio mtawala wa vitu vyote.
Listen. Our God is mighty and is the ruler of everything.
Sikiliza, ndio mmiliki wa pesa, ndio mmiliki wa mali, ndio muumbaji wa vitu vyote, yuko.
Listen. He is. He possesses all wealth. He possesses everything and is alive.
Hiyo roho inayempinga kwamba haiwezekani ni roho ya mpinga Kristo, lazima itoke leo.
That spirit is saying it is not possible. It is the spirit of the Antichrist and it must go.
Iko roho ya mpinga Kristo inazuia miujiza.
There is a spirit that is preventing miracles.
Kwa nini kutimia? Ilitimia.
It came to pass.
Niliwahi kushuhudia, sitaki kurudia tena na kurudia.
I have testified here before, I don't want to repeat over and over again.
Sasa unajua kilichotokea?
You know what took place?
Baada ya kupata ile gari huwa naitumia tumia, walianza kunifuata wachungaji.
After getting that car, pastor started to come to me.
Hivi umepataje hiyo gari?
And they asked him, how did you get that car?
Kwa nini ndugu yako huyo?
How did you get that car?
Kwani ameokoka? Tena alikuwa hajaokoka huyo mtu wakati huo.
And at that time, that person was not even saved.
Baadaye akasema hata haiwezekani.
Afterwards, they said, it is not possible.
Yule kijana ana hirizi yule.
That young man should have charms on him.
Sikiliza, Mungu wetu ni zaidi ya hirizi.
Kuona utabaki watashangaa.
There is something the Lord is going to do. For those who will see and hear, they will be awed.
Watasema ndio Mtwara hii ambaye inaitwa kwa ugumu.
They will say, is this Mtwara? That is called it's a difficult place.
Sikiliza, nitakupa mbinu chache namna ya kupigana na hiyo roho.
Listen. I'll give you ways of how to deal with the spirit. A few ways.
Sasa unajua shida nini?
The problem is this.
Hebu tuangalie shida iliyopo kwa watu, baadhi ya watu, sababu chache tu hizi.
Let us see some of the problems that among us people.
Hawajajua watu baadhi yao, jambo la kwanza nilichogundua, hawajagundua utendaji wa Lucifer.
One thing I've discovered is that some people do not know, have not discovered the trickery of Lucifer.
Na wanaamini sauti zote zinazokuja ni Mungu.
And they believe that all voices that come is God.
Sikiliza, kuna aina tatu za sauti ndani ya moyo wako.
Listen. There are three types of voices.
Kuna sauti yako wewe kama wewe nafsi, utu wa ndani,
There is a voice. There is a voice from your soul, you as you.
inaweza ikasema.
It can say something.
Usipojua kuipambanua,
If you do not know how to differentiate, you could say it is God, or you say it is the devil.
unaweza ukasema ni Mungu au ukasema shetani. Pia shetani anaweza akasema na wewe.
But also the devil can speak with you.
Usipojua kupambanua utapotea.
If you don't know how to differentiate, you will get lost.
Pia Mungu anaweza akasema na wewe.
But also God can speak with you.
Sasa utajuaje kupambanua?
But how will you know how to differentiate?
Na ndio maana sema wapenzi, msiamini kila roho.
And that is why the word is saying, brethren, do not believe every spirit.
Usiamini kila roho inayosema na wewe.
Don't believe every spirit that speaks to you.
Mama mmoja siku moja ameomba, ameomba, ameomba,
A certain lady, one day she has prayed a lot.
akasikia sauti ikamwambia, kata nywele, kata nywele, kata nywele,
She heard a voice. The voice is telling her, trim your hair, trim your hair, shave your hair.
kata nywele, dhambi, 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 kuwa na nywele dhambi.
Shave your hair. Sin, shave your hair. The hair is a sin.
Yule mama akakata chwa
So this lady shaved off her hair.
zote, akakaa akabakiza ndogo.
She shaved off almost everything. She was left with little.
Alafu lile fundisho akalileta kanisani.
And then she brought this teaching to church.
Nilipata shida wakati huo.
I got a lot of trouble at that time.
Tunaanza kanisa.
We were just starting the church.
Akasema dhambi, dhambi, dhambi kuwa na nywele
She said it is a sin to have hair.
lazima ziwe fupi.
It is a must that this hair is short.
Basi imeendelea.
As we're continuing.
Baadaye ameendelea kuomba, baadaye akasema, akapata ufunuo, akasikia lazima mwanamke ujipende,
And then as she will continue praying, then she heard a voice saying, a woman, you have to love yourself.
utengeneze nywele zako.
You have to take care of your hair.
Yule mama akaenda saluni bwana.
Then that lady went to the saloon.
Baada ya nywele kuota, tukamwona siku ya mama yule amependeza, nywele zimelalia huku, zingine zimelalia huku.
After the hair grown, suddenly we saw her, she had a hairstyle. The hair part of it was this side, the other side.
Yule yule aliyetuambia kwamba kata nywele, roho amemwambia kata nywele.
The same who told us that we are supposed to cut our hair and keep it short.
Akaja akasema roho amesema, roho
She came and told us the Spirit of God has said,
tujipambe wanawake, tupendeze.
He has said that we need to decorate ourselves, that we may look good.
Mimi sijui hapo anatembea tu kanisani.
But
Yaani alikuwa anaendelea kanisani.
I know she was continuing in church.
Sasa siku iliyofuata nikakuta wanawake wote wamerelax.
The next day, I found all the ladies relaxed.
Yaani wameweka relaxer, wameweka hii manywele, wametengeneza nywele.
They had relaxed their hair, they had treated their hair.
Nikasema na wanawake wangu wamependeza kweli.
And I said, oh, these ladies are very beautiful.
Haikukalia hapo.
No, that wasn't enough.
Kwenda akawaendesha, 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 akawaendesha.
She continued to guide them and to
Unajua nini kilitokea?
you know what went on? What took place?
Nikagundua kwamba iko roho inatembea ndani yake.
I discovered there is a spirit that is working on the inside of her.
Iko roho inatembea ndani ya.
There is a spirit that is moving on the inside of her.
Ikabidi nifundishe kwamba tunazijaribu hizi roho ndani yetu kwa nini?
It was a must that I teach. That we must test. Why should we test the spirits on the inside of us?
Kuna vipimo viwili vikubwa vya msingi sana.
There are two fundamental measures.
Vipimo hivi.
These measures.
Kila roho inayosema ndani yako lazima uipime.
Every spirit that speaks on the inside of you, it is a must that you measure it.
Anasema zijaribuni hizo roho.
He says, measure, test that spirit.
Ukisoma tafsiri ya Biblia zingine
When you read the interpretation of these other Bibles, he says measure.
anasema tuzipime. Alafu sio hivyo tu, lazima tuhakikishe.
Not only that, we are supposed to confirm.
Sasa kipimo cha kwanza cha roho yote inayosema ndani yako
Now, the first measure for any spirit that is speaking on the inside of you is the Word of God.
ni neno la Mungu. Sikiliza.
Listen.
Neno la Mungu limehakikishwa.
The Word of God has been confirmed.
Waebrania 10 mstari 24 na 25.
Hebrews, in the book of Hebrews chapter,
Kipimo cha sauti yoyote inayosema na wewe, pima na neno.
the measure of any voice that is speaking on the inside of you is the Word of God.
Lazima ukae kwenye neno Soma neno.
You must read the word of God.
Usiamini kila roho, kila sauti.
Do not believe every voice, every spirit.
Sikiliza.
Listen.
Hebu soma hapo, nisomee haraka haraka Waebrania.
Read
Robo seke. Neno linavyofanya kazi. Waebrania 10:24 hadi 23.
Hebrews 10:24 to 25.
Namaliza baba. Haleluya, namaliza tu, muda mfupi sana.
Tasoma, Biblia inasema hivi: tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana.
Oh, sorry. Waebrania 4, samahani ni 4:12.
It is Hebrews 10:4 and verses 12.
Samahani.
Nitasoma Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hebrews 4 and verses 12. For the word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart.
Neno la Mungu ni hai, neno ni Yesu.
The word of God is living, the word of Jesus.
Kwa hiyo sauti yoyote unaisikia,
Therefore, any voice that you hear,
kipimo chake ni Biblia.
the measure is the word of God.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Ndio maana leo kuna mafunuo mengi, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu.
That is why today there's a lot of revelation. People are doing very strange things.
Wanaambiwa wafanye vitu ambavyo vimekuwa kama uganga wa kienyeji.
They are being told to do things which are very similar to sorcery.
Sasa lazima tupime na Biblia. Biblia imesema nini?
But now we have to measure with the word of God. What does the word of God say?
Sasa watu wanaamini kila roho inaingia ndani yao.
People believe every spirit that breathes on the inside of them.
Ndio maana leo siku za mwisho kuna manabii wengi wa uongo.
That is why in these last days there are very many false prophets.
Wamewalisha watu chumvi, wamewalisha watu mafuta,
They have made people eat salt. They have made people to drink oil.
wameonyesha maji, wamewalisha udongo.
They have made people to drink water. They have fed them on lies.
Shida ni neno la Mungu na kujaribu hizo roho.
The problem is the word of God to measure those spirits.
Sikiliza, lazima tukae kwenye neno.
Listen. We must be in the word.
Na ndio maana nasema neno, sifa za neno. Hebu nichambue hizo sifa za neno.
The characteristics of the word.
Moja,
One,
li hai, anasema anaposema liko hai, linaishi, yani lina uwezo wa kufanya kitu.
the word of God is living. What that means is it is able to do things.
Yaani hivi kwa kusema, tunaposema lile neno, kwa sababu ni neno la Mungu, linaponya hata bila kuombewa.
As I speak now, because it is the word of God, it is working even without prayer.
Neno la Mungu linaishi, halifi.
The word of God is living. It does not die.
Sikiliza, halifi.
It does not die.
Halifi neno.
It does not die, the word of God.
Neno linaishi.
The word of God is living.
Liko hai, liko mbinguni na liko hapa duniani.
It is alive. It is in heaven and it is on earth.
Alafu jambo la pili, sifa nyingine, lina nguvu ya kufanya mambo.
The second characteristic, it has power. It has power to do things.
Ndio maana likiingia ndani ya mtu linambadilisha tabia.
That is why when it gets on the inside of someone, it changes them.
Yaani mtu akilisikia tu linambadilisha tabia.
When someone only listens to the word, it changes their behavior.
Alikuwa na dhambi, anaacha dhambi.
He had sin, he doesn't have sin anymore.
Haambiwi na mtu, lakini likiingia tu
When it gets in, it changes that person.
linambadilisha. Alafu lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Ina maana kwamba lina ukali, linatenganisha kibaya na kiovu, kibaya na kizuri.
But it is also sharper than a double-edged sword. That means it cuts between, differentiates between wrong and right.
Sikiliza, nilikuwa naongea na mtu mmoja.
Listen. I was talking to some person.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, nilikutana naye mahali fulani.
He's a very prosperous businessman. I met him somewhere.
Nilipoongea naye, yule mtu alinieleza mambo ya ajabu sana.
When I was talking to him, this person explained to me very strange things.
Ni hao masingasinga.
They are the Indian Sing Sing.
Sasa hao wanaabudu mambo mengi sana.
They worship many things.
Unajua alinieleza vitu vya kutisha sana.
He explained to me things that are scary.
Ananiambia mchungaji, nyinyi hamjui watu wanaabudu vitu vya ajabu.
He told me, Pastor, you do not know, people worship strange things.
Hata sasa mimi nilikuwa nimepelekwa pale kwenye hoteli, kumbe wakati ninaomba nikawa napambana katika ulimwengu wa roho.
Now, I was taken to that hotel, and as I was praying, I was struggling in the spiritual realm.
Nikawa na sifa nyingine, namalizia sifa nyingine, neno la Mungu ni moto,
The other characteristic, as I finish, the word of God is fire.
linachoma.
It consumes.
Katika Waebrania sema linagawanya mafuta yaliyomo ndani yake.
In the book of Hebrews, it says,
Ukisoma ile Waebrania 4:12,
when you read Hebrews 4:12,
linajua kila kitu neno.
the word of God knows everything.
Tumalizie kwa hii Yeremia 23:29.
As we finish, let us finish with With Hebrews 23:29.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Yeremia 23:9.
From the book of Jeremiah chapter 23 and verses 29.
Neno la Mungu, kaa na neno.
Be with the word of God.
Neno likae kwa wingi. Zaburi 119 mstari wa 11.
In the book of Psalms, it says, be filled with the word.
Katika Zaburi ile 119 mstari wa 11.
In the Psalms 119, it says,
Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Inazungumza neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi.
the word says that I have put your word in my heart that I will not commit sin against you.
Na hapa Yeremia anasema, je, neno langu si kama moto?
But also in Jeremiah 23:29 says,
Neno langu si kama moto. Neno la Mungu ni moto.
isn't my word like fire? The word of God is fire.
Kwa hiyo unapozungumza neno linaenda kuchoma.
Therefore, as I talk, the word is going to consume.
Sema neno, sema neno.
Speak a word.
Silaha ya mwisho ni kujaa Roho Mtakatifu.
And the last weapon is to be filled with the Holy Spirit.
Tunataka tukajae Roho Mtakatifu.
We want to be filled with the Holy Spirit.
Tukajae Roho Mtakatifu.
We want to be filled with the Holy Spirit.
Wathesalonike wa kwanza
First Thessalonians
5 mstari wa 20 na 21, utasoma kwa wakati wako.
5, you read at your own time.
Alafu tutasoma ile wa Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 11 tusome.
We shall also read 1 Corinthians chapter 2 verse 10 up to 11.
Hayo maandiko yetu.
Let us read those. Someone please.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10 hadi 11.
First Corinthians 2
Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu? Robo sekerebo.
2:10. Why do we say the Holy Spirit?
Anaweza kutufunulia mambo ya siri ya rohoni mwetu na roho zingine za watu.
The Holy Spirit is able to reveal things in the spiritual realm, ours and for others.
Wakorinto wa kwanza nisomee 2 mstari wa 10 na 11.
1 Corinthians 2.
Tasoma, Biblia inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Sasa unaweza kuona hapo Paulo anavyoelezea.
So you now can see how it is explaining in this 2.
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
God has revealed to us through the Spirit.
Na sehemu nyingine anasema zijaribuni hizo roho.
In another place it says, test those spirits.
Sasa kuijaribu roho, kuipima roho iliyomo ndani yako, lazima roho ajae.
In order to test the spirit, in order to measure the spirit that is on the inside of you, it is a must that you are filled with the Spirit of God.
Hata kuijua roho ingine kwamba ni roho ya uongo,
Even to know the other spirit that is the spirit of lie,
una neno la ufahamu, neno la Mungu unalijua,
you need to know the word of God,
lakini lazima ujae roho.
but also you must be filled with the Spirit of God.
Roho atakupa kupambanua hiki sio cha Mungu, hiki cha Mungu.
The Holy Spirit will give you the ability to differentiate this is from God, this is not from God.
Nimalizie kwa kusema hivi.
Let me finish by saying this.
Ili uweze kushinda kwenye dunia hii,
In order for you to overcome in this world, it is a must that for you to know the word of God and to be filled with the Spirit.
ni lazima ujue neno la Mungu na ujae roho. Kuna roho zidanganyazo, na hizi roho zidanganyazo huwezi kuzijua kama huna ufahamu wa kiroho.
There are spirits that are lying. And these lying spirits, you cannot know them if you don't have an understanding, a spiritual understanding.
Na roho hizi zidanganyazo
And these lying spirits,
zina ufahamu sana, yaani shetani ana ufahamu sana kuliko mwanadamu.
they have a lot of understanding. The devil has more understanding than any other human being.
Na anachokifanya ni kugeuza Biblia.
And what he does is to twist the word of God.
Biblia anasema kusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote.
The Bible says that he will heal all your diseases and forgive all your sins.
Yeye anakuambia huwezi kupona ukimwi wala kansa wala chochote.
For him, the devil tells you you cannot be healed of anything, HIV or cancer.
Na anasema, na wewe unaamini.
And he says, and you also believe.
Kuna watu leo hawaamini.
There are people who don't believe the word.
Hawaamini uponyaji.
They don't believe healing.
Sasa hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
That is a spirit of the Antichrist.
Na ndio maana wengi wameonewa, wanateswa kwa sababu mpinga Kristo ameingia ndani yao, anafanya kazi.
And that is how very many have been oppressed, because the Antichrist has gotten into them.
Mchana wa leo, mchana wa leo, mwambie jirani yako, mchana wa leo nataka nikamkemee mpinga Kristo.
This afternoon. This afternoon. Tell your neighbor this afternoon, I want to rebuke this Antichrist.
Yaani unamwanzia ndani mwako alafu naenda kwa wengine.
It will start with me and it will go to the rest, to the others.
Unajua mpinga Kristo anapofanya, labda nimalizie kwa kusema hivi.
You know the Antichrist? How he works? Let me finish by saying this.
Anachofanya, Atafunga njia zote za uchumi.
What he does, he will close all the doors of finances.
Hiyo ni roho inayofanya kazi duniani.
That is the spirit that is working at work in the world.
Ukisoma ile 11 Ufunuo na 12 na 13
When you read Revelation 11 and 12,
inazungumza wakati atakapokuja halisi kwamba atakamata uchumi wote wa dunia.
the Bible says that when he comes, he will take hold of the economy of the world.
Kwa hiyo hii hali ngumu ya uchumi haitakaa kamwe iwe imekaa sawa.
So this situation that we're going through, the difficulty, economic difficulty, will never go away.
Ila wajasiri wenye neno la Mungu waliojaa Roho.
But to those who are filled, who are mighty, filled with the word of God, I am saying this.
Mimi nasema hivi, waliojaa neno la Mungu na Roho ndio watakaopata pesa.
Those who are filled with the word of God and with the Spirit of God, those are the ones who will get money.
Pesa zipo.
The money is there.
Yaani pesa zipo.
The money is there.
Zipo, hiyo utazipataje?
The money is there, but how will you get this money?
Mpinga Kristo anafungia kwenye madroo kuzimu
The Antichrist locks up in the drawers in the spiritual realm,
ili aje atumie kwa wakati wa utawala wake, ndio anafunga.
that he will come and use it during his reign.
Kwa hiyo ukiona hali ngumu yoyote ile,
Therefore, if you see any difficult time,
ni maandalizi ya mpinga Kristo kutawala dunia.
it is the preparation of the Antichrist to come and reign on earth.
Na hii hali haitakaa kama iwe nzuri,
And this condition will never go away
kwa sababu tunaelekea mwishoni.
because we are heading towards the end.
Sasa kwa sababu hali ni ngumu,
Now, because the times are difficult, what is the way?
njia ni ipi? Neno la Mungu, ujae Roho.
The Word of God. Be filled with the Spirit. Right now, people have fever, economic fever.
Malaria.
They have malaria, economic malaria.
Hebu mwanaume mwenzio mwingize mkono kwenye kwapa mwenzio, mpime kijoto, alafu na mwanamke mwenzio mpime kwenye kwapa, muulize hebu tuone homa ya hela ilivyo kwako.
Feel your neighbor's temperature.
Ingiza kwa mwanaume mwenzio, hebu ana joto bi.
Feel the temperature of your neighbor. You feel the temperature.
Mwambie una homa kiasi gani cha hela?
This economic malaria. How much fever do you have for this malaria? I know.
Sikiliza.
Listen.
Mimi sina wasiwasi.
I'm not worried.
Yaani Mungu alichoniambia wakati huu, kanisa lenye Mungu wa kweli, sisi tulio na Mungu wa kweli, mpaka dunia watashangaa.
What the Lord told me during this time, the church with a true God, the only church, people will be surprised.
Yaani kanisa lazima liinuliwe juu kabla Yesu hajaja kunyakua.
Amen. On your feet.
Huna haja ya kukata tamaa.
You do not have the need to give up.
Kukata tamaa ni roho ya mpinga Kristo.
Giving up is the spirit of the Antichrist.
Roho ya mpinga Kristo inaleta kukata tamaa.
The spirit of the Antichrist.